For the public consumption. Gentleman is here.
Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper Diddy ameshare video hii ambayo anasikika akisema kuwa breaking Halloween news. Mwaka uliopita nilisherehekea sikukuu hizi kwa kuwa na muonekano wa Black Joker, lakini nilipata emails nyingi sana kutokea kwenye studio ya Warner Bros wakiniambia kuwa sipaswi kusherehekea sikukuu hizo kwa kutumia muonekano wa Joker. Kwenye maelezo yake akaniambia kuwa ninavunja miko na utaratibu wa kibiashara kwa kuutumia uhalisia wa kwenye filamu zao, so sijui kwa mwaka huu nitasherehekea vipi sikukuu hizi. Kisha ametumia neno kali ya tusi na kusema kuwa kwa mtu yoyote ambaye amesababisha haya, yani kuniambia kwamba sipaswi kuwa Joker tena, umeshinda. Sitokuwa Joker kwa mwaka huu kwa sababu umeweza kusababisha kunifanya nishindwe kusherehekea vizuri sikukuu za HALLOWEEN. Na kama nilivyokuambia tangu mwanzo siku ya jana kuwa kila ifikapo tarehe 31 mwezi Oktoba kwa wenzetu usherekea sikukuu hizi, ambapo uvalia katika mionekano mbalimbali ikiwemo ya kutisha na kwa mastaa pia huamua kuvalia uhalisia ama muonekano wa star fulani ambaye anakuwa amevutiwa naye, na ni sikukuu ambazo bado zimetengeneza sintofahamu zinamaanisha nini, lakini ukifuatilia wanasema kuwa hizi ni sherehe za maruhani ambazo huhusiana na masuala ya kishetani, ambapo kwenye siku husika ni tarehe 31 mwezi Oktoba, watu waliofariki, majini, mashetani urejea ulimwenguni na kujumuika na watu walio hai. Sasa kwenye video hii ya rapper Diddy, baada ya kumaliza kuelezea akasema tu stay tuned. Na kwa mwaka 2022 rapper Diddy alisherehekea sikukuu hizi kwa kuwa na muonekano wa Joker, na Joker ni uhalisia mwigizaji wa filamu ambazo hutayarishwa na kusambazwa na kampuni ya Warner Bros itwayo The Dark Knight ya mwaka 2012, na The Joker alikuwa ni mhasimu mkubwa wa Batman kwenye hiyo filamu. So huo ndio muonekano ambao kwa mwaka 2022 rapper Diddy aliamua kutokea kama sehemu ya kusherehekea sikukuu za HALLOWEEN, na kwa mwaka huu pia alikuwa ameplan kufanya hivyo, lakini kampuni husika ni Warner Bros Entertainment Inc wakawa wamemkataza kwa kumtumia legal document ya kwamba hapaswi kufanya hivyo tena. Rapper huyu mwenye umri wa miaka 53 wiki siku ya Jumatatu alipotokea kwenye show ya Jimmy Kimmel alizungumzia hili na kusema kuwa kwa kile ambacho alikifanya kwa mwaka 2022 alijikuta kwenye matatizo na Warner Bros, hasa kwa kumpinga, yani kumkataza kutokutumia uhalisia wa mshirika wa filamu hiyo ya The Dark Knight, yani The Joker, licha kuwa kwenye interview hiyo alisema kwamba lazima atafanya na kuwa kama kuna timu ya wanasheria wa Warner Bros basi wajipange kumpeleka mahakamani, lakini atafanya hivyo tena. Lakini imekuwa ni tofauti kupitia video hii. Msikie ambacho anakisema hapa. Hapa ni SnS Management.
Breaking HALLOWEEN news, breaking HALLOWEEN news. Last year, after I did the Black Joker, I got a bunch of emails from the studio telling me to not be the Joker anymore, that I was breaching the trademark. And so I don't know what I'm going to be this year. But I will say to the mother, all this time, you talking about sending me this 6 full papers. I'm not even going to show the business on the papers, but to tell me not to be the Joker, I want to tell you, you win. I'm not going to be the Joker this year. Just because time to HALLOWEEN. Now watch.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.